Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both Kibongo Bongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
We have Mr. Blue on Refresh leo, na kikubwa Mr. Blue amezungumzia juu ya game yake ya muziki, utofauti wa Mr. Blue miaka 16 nyuma, because Mr. Blue amebadilika in everything. Ukizungumzia looks, ukizungumzia dressing, almost everything. Sasa hivi ananyoa kipara, havai hereni kama mwanzo. What's pushing Mr. Blue kuwa na mabadiliko haya?
Binadamu tunabadilika. Umeona, kwa mfano ukiangalia miziki yangu ya zamani utagundua kabisa kwamba nilikuwa bado mdogo, umeelewa? Foolish age, naweza kuweka ma bleach. Si ndio tumeanza kuweka ma bleach haya manini, naweka ma bleach, nasuka nywele, lakini sasa hivi ukiangalia, umeona unaitwa nani?
Heri Samuel.
Harry Samuel. Mi nani?
Heri
Nani wako?
Baba.
Ah, nenda. Kwa hiyo umeona vitu kama hivi vinaonyesha wazi kwamba nahitaji mabadiliko. Umeelewa? Nahitaji mabadiliko, siwezi kusuka tena nywele, siwezi kuweka hereni. Ndevu zimeota kutokana na umri. Umri umeenda, mimi na miaka 31 sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo watu wakae wasikilize kipaji changu Mungu alichonipa na alichonibariki tokea niko mtoto mpaka leo nina watoto.
But also Mr. Blue kafunguka kuhusu uhusiano baina yake na Diamond Platnumz. If you can recall, baada ya Diamond kupata AKA nyingine na kuanza kujiita Simba, ilisemekana kwamba akachukua jina la utani la Mr. Blue na vitu vingine kama hivyo, na ikabaki kuhisiwa kuwa huenda Blue ana shida na Diamond. Well, Mr. Blue is on Refresh na ame clear this up. What's really going on kati yake yeye na Diamond Platnumz?
Kiukweli sio kweli, kwa sababu ukikaa hata wewe ukikaa na Diamond ukamuuliza atakujibu kwamba mimi nimeanza kumsupport since day one. Tokea Diamond hajulikani na waandishi wa habari, hajulikani na mtu yoyote. Alinifuata kama brother yake, nikamsupport kwenye muziki wake. Kwa hiyo kwa mfano huo wa rahisi inaonyesha kwamba mimi sina chuki na Diamond wala sina tofauti yote, kwa sababu kama ningekuwa na tofauti ningemzuia tokea awali, hata nyie msingepata ajira kama ningemzuia kule mwanzoni nisingemsupport. Lakini nimemsupport, amekuja amekuwa msanii mkubwa, anatengeneza kama hii Wasafi TV, na unaona mimi naujua hapa kupitia Wasafi TV. Kwa hiyo nilimsupport tokea awali. Kwa hiyo kinachonichekesha na kunishangaza pale watu wanapoona nimemsupport akiwa na mafanikio. Umeona? Kwa hiyo nataka sasa basi nianze kumkandia au ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi Diamond ni mdogo wangu, ushanielewa? Wakati anatoka yeye Diamond, sikuwahi kuwa na beef naye, nilimsupport akaendelea na maisha yake, na wala sikuwahi kukaa naye chini kuambia eti labda tuna tofauti. Hapana, ni watu, sio kama umeelewa, ni watu ambao wanataka kutuingiza katika tatizo mimi na Diamond. Hakuna sehemu ambayo Diamond mimi nimegombana naye zaidi ya ile neno Simba. Umeelewa? Na neno Simba mimi nikaa nikafikiria kimakini nikagundua kwamba hata Diamond mwenyewe yeye sio Simba. Hata mimi sio Simba, Simba mwenyewe yuko mbugani. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunagombana nacho cha msingi. Hapana, ni mambo tu ya game. Na unajua mashabiki wakati mwingine wanakupandikisheni vitu kuonesha kwamba tuna beef. Na kitu ambacho nataka niwaambie watu, baada ya kutoa Mbwa Koko nilipata maswali mengi sana mitaani na sehemu ambazo nazunguka nikiambiwa kwamba Mbwa Koko nimewaimbia Wasafi. Umenielewa? Kwamba oh, umewaimbia Wasafi. Nikasema Wasafi sio Mbwa Koko, Wasafi ni binadamu. Mimi nimepata idea kupitia ile Mbwa Koko basi kutengeneza sana. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba mimi sina beef na Diamond. Diamond nampenda. Na kitu ambacho napenda kwa Diamond, unajua sisi watoto wa Kiislamu tunaamini unaposaidiwa wewe, sawa, haina haja ati wewe urudi tena kwangu ulipe fadhila. Toka hapo nenda kasaidie wengine. Ni kitu ambacho Diamond amefanya.